Waliookoka ni wale wasiojiweza kiuchumi. Haya, mwambie jirani yako, mwambie tusaidiane kupingana na dhana hiyo.
Saidiana kupingana na dhana hii.
Iki leo ikijua kitu ambayo nadhani nizungumze leo. Kuna dhana ambayo inafikirika waliookoka ni wale waliofilisika kiuchumi. Mnaelewa vizuri?
Amen.
Na uzuia dhana inayofikirika ni dhana inayowaziwa. Kufikirika kinaweza kuwa kitu halisia, lakini kufikirika pia kunaweza kuwa kitu ambacho sio halisia. Kuna dhana inayofikirika kwamba waliookoka ni wale wasiojiweza kiuchumi, uchumi wao uko chini. Sasa kanisa la Mungu lipo kwa ajili ya kufuta dhana hiyo iliyojijenga kwenye mawazo ya watu mbalimbali wasiookoka. Na sisi kama kanisa ndio tutakaoonyesha kwamba waliookoka sio wale wenye tu kwamba wanaokoka kwamba kwa sababu uwezo wao wa kiuchumi uko chini. Unanipata vizuri?
Amen.
Tunataka tusaidiane kufuta hiyo dhana ambayo imefikirika na walimwengu, na kwa njia hiyo wanafika mahali wanatudharau tuliookoka, na kumbe sisi sio watu wa kudharaulika kama wanavyodhani wao.
Amen.
Sisi ni watu wa kuheshimiwa kuliko wanavyofikiria wao. Sisi ni wenye heshima kuliko wanavyofikiria wao. Sisi ni waheshimiwa zaidi ambavyo wao wanafikiria. Kama ndio jirani yako, mwambie wewe ni mheshimiwa.
Wewe ni mheshimiwa.
Usijione kama mtu uliyepo, wewe ni mheshimiwa. Halo, halo. Na kama kuna waheshimiwa, na wewe ni mmojawapo kati ya wale waheshimiwa.
Amen.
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 Kwa lazima kanisa la Mungu lifute dhana hii ambayo ipo ya kufikirika kwamba wale wanaookoka ni wale wasiojiweza kiuchumi. Ila mimi ninachokifahamu ni hiki. Hicho ni mimi ninachokifahamu. Lenyewe kanisa lipo hapa duniani kuwapokea wote wanaojiweza kiuchumi na wasiojiweza kiuchumi. Kwa hiyo dunia pointi yangu, kwa sababu nataka iwe ni mbele ya nafasi. Kanisa lipo hapa duniani kuwapokea wasiojiweza kiuchumi na wale wanaoweza kiuchumi. Lenyewe kanisa linawapokea wote, na wale wasiojiweza kiuchumi wanaingia ndani ya kanisa ili pia kuwezeshwa kiuchumi, na siku chache watajikuta wameshapanda madaraja yao.
Amen.
Hicho ndicho ambacho nakifahamu mimi, na hicho ndicho ambacho lazima nikionyeshe. Na napokionyesha hicho, mimi sijali uwezo wa mtu, mimi naangalia imani ambayo Bwana alishanipatia. Siangalii utatokea ukoo gani, ukoo wa watu masikini. Hata kama umetoka kwenye ukoo wa watu masikini, unatakiwa kuingia kwenye chombo kinachoitwa kanisa. Na ukiingia kwenye chombo kinachoitwa kanisa, hapa ndipo ambapo utawezeshwa kutoka kwenye eneo ulilo la hali ya duni na kupanda madaraja.
Amen.
Amen.
Ndicho nachokifahamu. Pokea katika jina la Bwana.
Wewe.
Na kama umeingia kanisani hapa, pokea mabadiliko katika jina la Bwana.
Tena.
Lazima tufute dhana hii Tuambia mambo ambayo hayafai. Haleluya, haleluya.
Amen.